Hivi watumishi maofisini hatuna utambulisho wowote, watu wanaacha kwenda nao. Twendeni na utambulisho huo, twendeni na utambulisho. Watu tunataka mtu tusiwe tunajumuisha tu, tusiwe tunabebeshana uovu, yani wale wazembe na waovu na wenyewe wanapata lift ya watu wanaofanya kazi nzuri sana. Tunatamani sana kweli kabisa kuwatambua watu wanaofanya kazi nzuri, na tunatamani sana kuwatambua wanaofanya kazi mbaya. Wanaofanya kazi mbaya wasijifiche kwenye kivuli cha wanaofanya kazi nzuri. Hivi ninyi watumishi mnajionaje? Kweli mnaamini kwamba wote mnafanya vibaya? Eti hii nchi ingeendelea hii? Watumishi simpo? Nyie mnajionaje mkijisahisha wenyewe kwenye mtihani? Kweli mnaona mnafanya vibaya kuliko mnavyofanya vizuri? Inaofanya vizuri si inatangulia, inafuatia ile ya kufanya. Wapo wanaofanya fanya vibaya. Mimi nikisemea hii kwamba mtu anayefanya vibaya afukuzwe, siwachukii watumishi. Inawezekana zamani walikuwa wanabembelezana hivyo, kwa sababu sasa kama una madaktari 14 tu nchi nzima, una mainjinia wawili tu, una wanasheria 6, una maafisa ardhi 40 tu nchi nzima. Kwa hata wakikosea unasema ngoja akajaribu na huku. Lakini sasa hivi tuna watu wengi tu, unapata shida gani? Watu wako wengi tu wazuri na hawajapata nafasi. Wapo wengi, kila mtaa wapo. Sasa hivi hamna kijiji kimoja nchi hii hakuna kijiji kimoja ambacho hakina graduate na anatafuta kazi. Tunakaaje na mwizi ofisini? Na tuna kila kijiji kuna mtoto mzuri anatafuta, very smart person na mwaminifu na yuko self committed kutaka afanye kazi. Msilindane lindane. Zipo ofisi, mimi nasema hii, zipo ofisi ambako watu wanafanya kazi 20% tu, 80% wanaenda kazini tu. Na wale wanaoenda kazini tu ni wazuri kupiga majungu kuwapiga majungu wanaofanya kazi. Sasa maelekezo ya jumla pia kwenye upande wa barabara, Waheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na wajumbe wa kikao hiki, wenzetu wa TANROADS na TARURA, kuna baadhi ya maeneo barabara zinakatika ama madaraja yanakatika. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais, maeneo yote korofi tusifanye kazi ya kwenda kumwaga fedha pale na kusubirisha mvua izizoe. Nimeongea kwa lugha hiyo kwamba tunapoenda eneo tunajua ni korofi, tunaenda kujenga vile vile. Inanyesha mvua moja, daraja ama barabara inakatika vile vile. Maana yake tulienda kuziweka fedha mahali hivi ili zisubirie mvua izibebe. Ni wapongeze TANROADS ile juzi mwaka jana ile kupitia SEC mlienda kujenga maeneo ambayo daraja lilikuwa linapita juu tu kidogo ya maji, mmeenda kupiga gorofa urefu wa mara 10 ya daraja lilipokuwepo, kwamba maji kufikia hilo daraja tena labda mji mzima uwe umezama, ili tuondokane na kwamba mnajua kabisa litabomolewa, mnajengaje hivyo hivyo? Yani kila mwaka tunakuwa tunapeleka fedha pale pale, badala ya kutengeneza sasa mradi mpya tunakuwa tunavizia mvua iishe kwanza. Twendeni maeneo yote korofi tujenge kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais, ama kwa teknolojia mpya ama tujenge kwa viwango ambavyo tunajua hata mvua inyeshe hapa haibomoi. Ardhi sasa hivi sio jambo lisilo rasmi, ni jambo rasmi, kwa sababu presha ya matumizi inaendelea kuwa kubwa. Population inaongezeka, ardhi haiongezeki. Thamani ya ardhi inapanda. Kwa hiyo holela holela, kuaminiana aminiana, tuache, tuende kwenye urasmi kwenye masuala ya ardhi. Na waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, mnakopita sasa hivi kwa wananchi, waambieni Mambo ya ardhi wasifanye kwa kuaminiana, wafanye rasmi, warasimishe hivi vitu viwe rasmi rasmi. Unataka kumwazima mtu shamba, andikishana na mihuri na kila kitu, na ofisi ya serikali ijue, ofisi ya mwanasheria ajue. Siku akikugeuka una rekodi. Watu wanakabidhiana mpaka mgodi. Nini? Nilimkabidhi tu, yeye ndo afanye hivi, mimi nitafanya hivi. Hawajaandikisha popote. Jamaa anapata kipato mara moja tu, anakufanya wewe ulikuwa kibarua wake. Nimekuwa nikisema, na bahati nzuri sana mimi nimepata hii fursa ya, nimekuwa waziri wa mambo ya ndani, nimekuwa waziri wa katiba na sheria. Nimeona jinsi watu wanavyopoteza haki zao kabisa kwa kudhulumiwa, kwa sababu hakuweka rekodi yoyote. Nikawa waziri wa fedha, nimeona jinsi watu ambavyo wanapata shida kwa kukwepa urasmi na kwenda kwenye kausha damu. Tusiogope kurasimisha mambo, kwa sababu uaminifu baina yetu unaenda unapungua. Tusiogope kurasimisha mambo. Hata kuandikisha tu mashamba, hili shamba hili na hili na hili na hili, unaandikisha. Mtu hawezi kuvamia vamia tu hivi hivi. Watu wengine wanavamia tu, yani mtu ameisha nani wanavamia. Turasimishe, tusiogope kulipia kodi ya ardhi ama whatever, kwa sababu ndo ulinzi wako. Ukifanya eneo liwe rasmi, ndo ulinzi wa eneo hilo mpaka kwa warithi. Kwa hiyo nimelisisitiza hili kwa sababu hapa tuna jukumu wote, serikali tuna jukumu, lakini na raia mmoja mmoja na wenyewe wana jukumu kwenye jambo hili la ardhi.